Happy birthday kwa wote ambao wamezaliwa siku na tarehe kama ya leo. Bila shaka pia niwakumbushe tu kwamba wameweza kuzaliwa na mrembo huyo hapa mwenye nyota zake, namaanisha Paula Kajala. Nikikurudisha hapo nyuma ni kwamba umri ni kitu ambacho hakidanganyi. Wahenga walikwisha sema pia kwamba wakati ni ukuta. Mafundi ujenzi pia hizi kauli na misemo kama hii huwa wanaielewa sana, kwa sababu ya katika ujenzi ama muda wa ujenzi, mstari ukikosewa kule chini, basi juu lazima patabomoka tu, nyufa huanza kuchora na vitu kama hivyo. Sasa ni lazima utaweza kuanza upya kwa ajili ya kuweza kupoteza muda ama kufidia muda pale ambapo ulikuwa umekosea. Leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa binti Majani, binti P-Funk, binti Kajala, namaanisha Paula Kajala, binti wa mwandaji nguli, mwandaji makini, mwandaji legendari kabisa wa muziki Tanzania. Namzungumzia P-Funk Majani ambaye ni baba na mama pia akiwa ni Kajala Masanja. Sasa ameibuka mengi yalikuwa amejificha katika siku hii hapa ya kuzaliwa ya kwake Paula Kajala, ikiwa ni pamoja na hili kubwa kabisa ambalo limezuka katika caption ya mpenzi wake. Sasa mpenzi na Paula namaanisha hapa namzungumzia mkali wa mapiano, mkali wa Bongo Flava, mkali wa melody, mkali pia wa masauti kutoka hapa pa Tanzania, si mwingine ni msanii Marioo, unaweza kumuita pia Badi kutoka Bad Nation. Sasa huyu mpenzi wake na Paula namzungumzia sasa Marioo ambaye ni msanii na anafanya vizuri sana katika tasnia zote. Ameweza kuacha ama ameweza kutuacha na maswali mengi sana, prediction nzuri na vitu kama hivyo pia, wengine wakijua itakuwa ni kweli na vitu kama hivyo pia. Na hii ni baada ya caption yake ama maelekezo yake baada ya kuweza kumposti huyo mpenzi wake ambaye ni Paula Kajala. Aliweza kuposti hiyo caption akiwa ameambatanisha na picha ya mrembo huyo Paula. Imedhihirisha kuwa huenda wawili hao siku za hivi karibuni wakaweza kupata mtoto. Jambo la heri sana. Wengi wamekuwa wakijiuliza sasa inakuwaje hawajaoana, mtoto inakuwaje, dini vipi inaruhusu na mengine mengi, jamii itachukuliaje na vingine vingi vimekuwa vikizuka sana. Sasa caption ya huyu msanii ambavyo inasomeka ama ya huyu mpenzi namaanisha mpenzi wa Kajala, namzungumzia Marioo. Caption yake imeweza kuzua taharuki, kuchafua hali ya hewa baada ya kuandika hivi. Ameweza kuandika na nakusogezea kupitia hapa Marjo Media na huipati mahala pengine. Ameweza kuandika kwamba happy birthday my love, yaani inamaanisha kwamba heri ya siku ya kuzaliwa mpendwa wangu, my everything, lakini inamaanisha kila kitu changu ama kila kitu to me, unajua. Sasa hapo haikuwa na shida. Shida imekuja baada ya kwanza kuweza kuweka makopa na vitu kama hivyo, alafu kisha akaandika Mama Kija. Point iko hapa, Mama Kija. Mama Kija unajua ni nani? Ni Mama Kijacho. Kijacho kinakuwa kiko wapi? It means kinakuwa kiko tumboni. Kisha kaandika nakupenda sana, akaweza kuandika na jina lake Paula Kajala kama ilivyo kawaida. Sasa maoni yako ni nini juu ya hili? Hii Mama Kija kwako wewe umeelewa vipi? Kwamba mwanamke wote ni Mama Kija kama tunavyochukulia wengine nini, ama Mama Kija ni yule ambaye hivi karibuni anaweza akasogezea mtoto mzuri, mtoto mwema. Sasa unaweza ukatuambia umeitafsiri vipi? Ila hii hapa imekuja imezua mengi sana, wengi wakidai kwamba huenda tayari vitu kama hivyo pia, hii sio prediction, kila kitu kinaenda vizuri na mambo yakawa mengi sana. Sasa kuna comment pia za walimwengu, unajua Mtanzania ni Mtanzania, mbongo ni mbongo, iko hivyo. Sasa wengi wameweza kumpongeza kiufupi Marioo, wengi wakiwa na muishi pia Paula Kajala kama birthday to her, binti Maokoto. Mwingine akasema you are everything bro, Allah is your everything, usiseme tena hivi. Yani amemkosoa Marioo kumuita Paula Kajala kwamba ni kila kitu kwake. Sasa mwingine akasema kila kitu kwako bro, hapana, Mungu ndo kila kitu kwako, usiseme tena hivyo.
Komenti za walimwengu, anaitwa Young Swax huyu hapa. Sasa mwingine pia ameweza kuandika kwamba baadhi Paula roho yake Omari, akiwa anamaanisha Omari ambaye ni Marioo. Hizi ni komenti kutoka katika akaunti ya kwake Marioo katika IG yake namaanisha. Sasa mwingine kaandika kwamba nyie, yani katoto ka watu unakatumia hujakaoa na umekajaza mimba, unatangaza babake ajione mwanae anavyokuwa. Anyways, hongereni, mimba sio makalio kusema kila mtu analo. Si ndio? Sasa ameweza kuandika hivyo. Sasa mwingine akasema wabongo mnapenda sana hiyo slogan. Hiyo slogan ya Mama Kija. Ama slogan gani? Ni komenti pia kutoka kwa moja ya mtoa maoni katika IG ama katika akaunti ama katika hiyo posti ambayo Marioo ameweza kumposti mpenzi wake huyo Paula Kajala. Mwingine kasema umetoboa masikio, demu wako pia naye sasa katoboa masikio. Hapo mngevaa hereni za kufanana. Ilikuwa ni diss kwake Marioo. Lakini pia tuangazie sana hii issue ya yeye kumuita Mama Kija. Mwingine kasema haya ni maigizo, sio kweli. Anaitwa Dora the Boss pia. Mwingine kasema da umeshakuwa baba sasa. Mwingine kaweza kuandika kwamba mama kijanja au mama yupi, kaka kuwa macho, kuna michezo inachezewa. Na wengi wamekuwa wakisema Marioo huenda yupo katika mtego, mchezo na vitu kama hivyo pia, na mengine mengi pia amekuwa akizushwa. Sasa hayo ya ulimwengu, tuangalie tu dakika 90 zitakuwaje. Mwingine akasema msijifanye hamjaona hiyo Mama Kija. Wale ambao naona hii ni dedication kwa wale ambao wameweza ku comment kitu na kuwa kama hawajapendezewa hivi ama wengine kufurahia tu kuandika caption ya birthday. Hiyo ni ujumbe kutoka kwa Devota, amesema msijifanye hamjaona hiyo Mama Kija, yani lengo lake kwamba tustiki hapo. Mwingine kaandika cup of the year na vitu kama hivyo pia. Lakini comment nyingine kasema huogopi kuimbwa na Mondi, sijui alimaanisha nini. Mwingine kasema kwani lazima mastaa kudeti na mastaa au dunia yenu, asema au mna dunia yenu. Comment pia Ivan King huyo hapa. Lakini mwingine kasema anaitwa Mohamed Suleiman huyo hapa, ni mtu mkubwa tu. Akasema Omari kati ya kitu, kisha akaweza kuandika jina la Marioo hapa mbele. Mwingine kasema kumuita my everything ndo ulipokosea. Komenti hapa kutoka kwa Tobisi Kaswahili. Lakini pia tukiachana na hapo kuna mama pia, mama mzazi wa Paula Kajala. Hapa namzungumzia huyu sio mwingine ni Kajala Masanja. Naye sio vibaya, ameweza kuandika caption moja hivi yenye upendo nzito na vitu kama hivyo pia. Lakini sasa naye akaweza kuonyesha kwamba naye pia anampenda mwanawe na ndo kila kitu kwake. Naandika na kusogezea kupitia hapa hapa Marjo Media. Caption yake inasomeka hivi, na nadhani pia unaiona vizuri hapo inavyopita. Imeandikwa kwamba kwako dada Pau. Sasa Kajala Frida huyo hapo ameandika kwako dada Pau, mtoto wangu wa kipekee, maisha yatakuwa na misukosuko, majaribu na tabu tele, ila hakikisha tabasamu lako na furaha yako inakuwepo na wewe popote uendapo. Ndio ile kwamba tabasamu lipo popote ulipo na vitu kama hivyo pia, ulipo tupo. Slogan nyingi nyingi sana zilikuja zikavuma. Sasa anasema hakikisha kwamba tabasamu na furaha yako inakuwepo na wewe popote uendapo. Nataka tu ufahamu kwamba wewe ni kitu changu cha thamani cha pekee tu nilichowahi kuwa nacho hapa duniani. Ukizingatia ni kweli, mtoto na mama, mama na mtoto, daima nilikuwepo, nipo na nitaendelea kuwepo kwenye maisha yako, kukulinda na kukupigania na kila baya ambalo litakuwa likijaribu kukusogelea. Sasa nakutakia heri ya sikukuu yako ya kuzaliwa, my dear daughter. Hakuishia hapo, akaandika pia Mungu pekee ndiye wa kukulinda na kukubariki. Nakupenda zaidi ya neno nakupenda, ama nakupenda zaidi ya neno kupenda. Happy birthday the only buddy baby. Akaweza kuweka makopakopa, mazawadi, cheers na vitu kama hivyo pia, kisha kuweza kuandika jina lake huyu ambaye ni Paula Kajala kwamba hii ni kwako wewe. Sasa Komenti zimekuwa nyingi pia kutoka kwa Paula Kajala mwenyewe, ikiwa ni pamoja na komenti kwamba thank you Mama Pau, nakupenda sana. Anasema life would be so hard without you, akiwa anamaanisha kwamba maisha yatakuwa ni magumu sana pasina wewe mamangu kipenzi. Haikuishia hapo pia, komenti za walimwengu zilikuwa nyingi sana. Wakina Ntezeki wameonyesha kufurahishwa, wakina Jack Wolper na mastaa wengine wengi. Mwingine huko akiandika kwamba dada Pau miaka iwe mingi na furaha tele. Mwingine akaweza kuandika kwamba okay, nimelia tu ama nimelia tu happy birthday dada Pau. Sijajua anamaanisha nini. Anaitwa Mwango Leana, bila shaka ni Leana Mwango. Lakini mwingine akasema God bless you na vitu kama hivyo pia. Komenti zimekuwa nyingi sana. Mwingine akasema kwamba birthday dada Pau, Mungu akutunze sana mwanangu, we love you sana, ikiwa inamaanisha tunakupenda sana. Sasa hapo ni kwa upande wa kuweza kupostiana. Nini maoni yako juu ya hili? Pengine unadhani ni kweli Paula Kajala ni mjamzito ama imekuwa vipi? Maana ametuacha na maswali, ila huenda na inasemekana hivyo kwamba ni kweli ni mjamzito baada ya kuweza kuona caption hivyo. Wengi wameweza kuelewa hivyo. Sasa wewe umeelewa vipi? Basi tunaomba maoni yako kupitia Marjo Media ili tuweze kwenda sawa. Lakini pia usisahau kama kawaida kujiunga na chaneli yetu hapa kwa kusubscribe na vitu kama hivyo. Asante.